Ma,
Mama,
ma.
Sisi tunaona muda wa kwenda shuleni umewadia. Nataka tuondoke.
Lakini mimi ningependekeza tubakie tu hapa tukusubirie tukuchunge.
Hapana batoto yangu, mwe mwende tu kumasomo. Mimi mtakia tu nikuta hapa hivi, niko sawa.
Lakini hali yako sio nzuri.
Hapana, mwende tu baba, mtakia nikuta hapa.
Sawa, ujichukulie uangalifu.
Sisi tunaondoka basi. Tunaonana baadaye.
Basesela.
Na mama.
Uya baba.
Mimi huyu mama nambi.
Kala hapo mtoto wangu.
Mama. Pole mama.
Baba.
Mama.
Kota nikulombe kitu mtoto wangu.
Kitu gani hicho mama?
Niko apenda owe baba. Wewe bibi yako akwesa vile mama yenu baba. Juu naona sina maisha tena kuishi hapa duniani.
Awe kama mama yetu kivipi?
Juu naona maisha yangu ni mafupi sana hapa duniani mtoto wangu Basesela.
Mama usisemi hivyo.
Ndo vile baba. Na alewa ndugu yako abapende abajali. Sasa semeni kwa wapenda mtoto wangu.
Usisemi hivyo mama. Hatuwezi pata mama mwingine kama wewe. Hata twende wapi? Hata nichukue mwanamke wowote ambaye unasema awe kama wewe. Mama, unatoa maneno mazito sana.
Baba, naona sasa vile hakuna marefu sio na mwisho.
Mama.
Umpende Joela sana.
Mama.
Dada yenu.
Mama.
Baba.
Mama. Mama. Mama Basesela. Mama Joela. Mama. Mmeniachana nani mama? Mama wangu amka mama. Wadogo zangu ndawaambia nini mama? Eh? Mama. Wadogo zangu wanaenda shule wanakuacha hapa, mimi ndawaelezea nini kuhusu wewe mama? Mama. Mama, namwambia nini Chrisia mama? Mama amka mama. Mama Joela. Mama. Amka mama.
Mama Chrisia. Jeje. Sesela.
Mama Joela.
Oh, Mungu wangu Makrisi. Jikaze. Mpango wa Mungu haina makosa. Mungu wangu mama alikuwa analibana mtu maskini, watoto zake sijui ataishije. Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa analibana mtu. Dunia bana.
Sisi jikaze usilie. Jua kama hii ni dunia.
Bro, inauma. Inauma sana.
Kumbe kama mwanaume, jikaze. Hayo yote ni mapito na ndio njia ya kila mwanadamu.
Mamangu anaondoka bro.
Kaka, jikaze.
Haya yote tu ni mapito. Kaka, tupige nani?
Halo shangazi. Ndio mama amefariki. Njoo haraka shangazi.
Kaka, jikaze.
Bro, najikaza ila wadogo zangu nawaambia nini?
Jikaze. Ndio, natambua yoyote kaka. Uko mtoto wa mwanaume, unapaswa ujikaze na upambane kaka.
It's okay.
Kaka, sasa unanielewa kaka? Wapashi kulia. Hatari kabisa. Mama Chris, mama mzuri. Nikitoka kazi, ananipa chakula, ananisaidia maji. Mazuri hawakawi kwa hii dunia.
Hebu stop. Bro,
Nini?
nakumbuka Christian. Kwa hivyo ukimaliza masomo yako, ni kitu gani unaweza kufanyia mzazi wako?
Mimi naweza nikamfanyia tu mambo mengi tena sana. Namjengea nyumba nzuri, namfanyia aishi maisha mazuri tena sana.
Nasikia kweli uko na vision nani ya maana katika maisha yako.
Ni kwa sababu wazazi wetu wanatupambania sana ili kesho tuaje kuwasaidia.
Hebu kwanza tuende kwa kidogo.
Sawa,
Nasikia una minds mingi sana.
kwa twende. Kwa hiyo mimi naona njia kwenu ni hapo, huyu ndio tukapanda.
Sasa
Kwanza nakumbuka kitu kimoja. Mdogo wangu, unajua kama mama anatupambania sana ili tusome. Na wewe sasa kitu naweza kukuomba ni kitu hiki kimoja. Naomba usijage kuja kumwaibisha mama yetu, kwa sababu anatupambania sana. Usifuatani na wao wanaume wa kudanganywa, wa kulaghai na vitu vidogo vidogo. Ujue kabeba mimba itamuumiza sana mama. Inabidi tupambane ili kesho kesho yake tuje tumsaidie.
sawa, nimekusikia mtoto wangu.
Niahidi kama hicho kitu utakifanya dada.
I promise.
Sawa. Ndio maana nakupendaga hivyo mdogo wangu. Tunaweza tukaondoka.
Nitajisikia.
Mbona sasa vile kule kuna watu wengi. Je, leo nyumbani pilikuwa piko fete au?
Mimi sielewi yani. Ama kaka ameamua kututayarisha surprise.
Kuna sasa itakuwa ni fete. Hata kama ingekuwa ni fete ungetuambia. Kwa nini wache kutuambia?
Si ni surprise?
Kuna saa twende wasi tizama.
Mwache kulia. Mnapasha mjikaze watoto wa kike mwe.
Nini shida?
Jamani, kazeni wanangu jamani.
Jamani, mwache kulia.
Ndio dunia, mimi sijui nitajisia nini Mwenyezi Mungu. Kila siku mimi, kila siku mimi jamani. Achani kulia. Kilia mimi mtani kulia wote. Achani kulia wanangu. Achani kulia. Kaka ngoja watana mwaka mzima.
Nabaki mnalia, nini shida?
Wanangu nyamaza wanangu.
Alafu hizo surprise za hivyo mimi sizipendi.
Wananifanya hadi na mimi nilie kwa sababu unaona wabaki wanalia wote. Mimi sijui ni shida gani.
Na kaka semi.
Kaka, Nini ni shida? Kuna shangazi yuko nalia, kuna wengine wako nalia. Sasa sitambui ni kitu gani kile kinawaliza.
Kila siku mimi tu, kila siku mimi.
Basi kaka, tuambie ni nini?
Jamani.
Kwanza na mama yuko wapi?
Mama yuko wapi?
Sikilizeni.
Kila siku mimi.
Nini?
Kakangu hajawatana mwaka mzima
Nini kaka?
Leta mama yupo wapi?
anafariki.
Mama amefariki.
Eh?
Wifi yangu mmekimbilia nini?
Nini?
Watoto mnawaachia nani jamani mimi?
Unasema?
Mama amefariki.
Amefanya nini? Sijakuelewa kaka. Niambie kama maneno uko naongea kama ni ya uongo kaka.
Usiniambie kama unatuigizia mbele yangu.
Niambie kama maneno uko naongea ni ya uongo. Mama amefanya nini? Mama amefanya nini kaka? Niambie nini shida? Niambie mama amefanya nini?
Mama yangu yuko wapi? Alafu tumalizie hapo simu kaka.
Mama amefanya nini kaka?
Mama yuko wapi kaka?
Niambie kama ni uongo. Tuambie kama mama hajafa.
Kaka teta, mama yuko wapi?
Tuambie kama mama hajafa. Tuambie basi kaka kama mama hajafa nini shida nini? Tuambie, tuambie.
Tuseme basi mama yuko wapi?
Tuambie. Tuambie kama ni uongo. Sema tu basi kama ni uongo. Sema tu mara moja kama ni uongo.
Niambie kama ni surprise basi.
Sema tu ni uongo. Kama ni kitu mmetuandalia.
Niambie basi.
Tuambie basi kaka. Tuambie usiseme hivyo kama mama yetu amekufa. Tuambie kaka. Tuambie basi.
Msikie wadogo zangu, okay? Sikiliza. Msifanye tena mimi nilie, sivyo?
Sisi tulitoka tunamwacha mama yetu ni mzima hapa.
Okay, sawa, okay?
Iweje tu uje tuambie tu kama mama amekufa.
Okay. Sikia.
Sitakubali.
Mama amefariki.
Mimi sikubali.
Mama amemkuta baba pene yupo.
Mimi sikubali. Mimi sikubali.
Shangazi, hebu waambie basi. Waelezee basi.
Shangazi, kweli unaweza kukubali kama mama amekufa? Mimi sikubali mwa. Mimi sikubali shangazi. Mimi sikubali.
Hebu.
Hivi sijaamini kama mama amekufa. Haya mama naona sasa vile ni mapicha picha tu niko naona kwenye macho yangu.
Acha kusema hivyo mwanangu. Hii ni dunia, sisi wote tunapita. Wewe mwenyewe kakaangu anafariki.
Kwanza mwili wa mama uko wapi? Mimi nahitaji kumuona mama yangu.
Hajamaliza hata mwaka mzima jamani.
Mimi nahitaji kumuona mama yangu.
Hamkutusubiria hata tufike.
Acha jamani.
Mimi nahitaji kumuona mama yangu, mwili wa mama yangu kwanza uko wapi?
Nyamazeni, nyamazeni wanangu.
Hamkuturuhusu basi tumuone basi ya mwisho, tumuone mama yetu.
Kaka, mwili wa mama kwanza uko wapi? Tuambie mwili wa mama umeweka wapi?
Okay. Tusikilizane kwanza kidogo. Sivyo? Mama tutaenda kumwangalia, tutaenda kumwaga ya mwisho mwisho. Sivyo?
Mwaka ya mwisho mimi nahitaji kuona mwili wa mama yangu hapa sasa hivi.
Nyamaza Chris.
Ona, mnajua mkilia tena sana
Usilie, kwani ukilia mimi unaniongezea machozi tena zaidi.
na mnajua kama shangazi amezimia tu ya kwanza.
Wewe mwenyewe unajua kama nina matatizo ya pressure jamani, alafu unaikaa kulia. Ama unataka na mimi unikose kwa muda huu?
Wala basi. Mimi moyo wangu unashindwa kuvumilia kwa sababu ahadi zilikuwa zimetoka mama yangu.
Jikaze mwanangu, hii yote ni mapito.
Ni ahadi nyingi sana.
Wewe mwenyewe unajua kama kakaangu hajamaliza hata mwaka mzima anafariki. Wifi yangu naye anafuata. Sisi tu ndio matatizo, sisi wenyewe kila siku matatizo.
Oi. Oi, kama Mungu anatuonea yani.
Na kwa nini mliwahi kwenda kuzika? Mliwahi kwenda kuzika kwa nini sasa? Kwa nini mwenda kuzika sisi hatujafika? Kwa nini mwenda mzike bila sisi hatujafika? Mngetusubiria basi sisi tufike ili tuangalie cha kufanya, lakini mlienda kuzika bila kutusubiria sisi. Kwa nini sasa? Kwa nini mlienda kuzika? Si mngetusubiria basi sisi tufike ndio mwende mzike. Lakini mnakamata maamuzi mnaenda kuzika.
Why bro? Ni kama yani unatuonea.
Sikilizeni wangu. Sivyo? Ningepunguza kwanza kulia juu shangazi anaugua pressure, sivyo? Kisha kingine Mama yeye mwenyewe tangu zamani kabla kuniambia alishafariki, sisi tunamuzika direct, sivyo? Na tumeona tukiwasubiri nyinyi tulikuwa tulipoteza muda sana, sivyo? Ila kesho tutaenda kwenye kaburi la mama tumuage.
Acha kulia, mimi mwenyewe niko pamoja na nyie. Tutaongozana tukiwa wote, twende kwenye kaburi la mama, twende tukatizame, tukaomboleze.
Sawa, ila hamna tatizo.
Lakini kulia, mwenye mnajua mishangazoni na matatizo ya pressure. Ndio maana sitaki kupandisha pressure sana. Ni kukaza tu roho na kumwomba Mwenyezi Mungu atutangulie. Yes.
Sasa kaka, mbona ni mbali hatujafika tu.
Kwa hiyo mmechoka tu hapa na pale nimechoka. Sasa okay, pasipakia dakika kama mbili tu.
Unajua umbali leo tushatoka kule.
Okay, nimewaambia vipi panabaki dakika hizi. Mjikaze, sivyo wadogo zangu? Haya, tuondoke. Mjikaze.
Kaka, mimi nishachoka kabisa, nimechoka.
Mimi najua dakika Mungu apenda
Umbali wote tunatoka kule, unasema hivi. Yaani hapa ndipo mlipomzika mama kweli? Ni sawa vile sielewi kaka. Ah, ni mambo gani sasa? Kwa nini mmeamua kumzika fasi ya hivi? Manake sielewi. Kaka, unaweza kunipatia majibu ya haya yote niko na kuuliza?
Sikilizeni wadogo zangu. Hili ndio kaburi la mama ambapo tulipomlaza. Sikilizeni wadogo zangu. Sina mengi ya kuzungumza, bali tungemuaga mama ya mwisho.
Haina budi kukubaliana na matokeo. Mama, yani unaondoka bila ruksa yetu. Why?
Why, mom? Hukunisubiri hata kwa dakika moja tu. Basi dakika ingekuwa nyingi kwa sekunde basi. Hivi mama unafikiria nani atakuwa ananishauri mimi? Mama, unaniachia nani? Mbona nabaki peke yangu?
Mdogo wangu, inabidi tukubaliane na matokeo. Haina budi. Inabidi tukubaliane kama imetokea, imetokea. Na yote hii ni mipango ya Mungu.
No. Why?
Waimezeka mchukua bila tujafika. Mama, umeondoka mapema. Sisi wanao bado tunakuhitaji mama.
Inabidi tu tuondoke nyumbani. Inabidi tu tuondoke.
Ah, bro.
Yo.
Nashukuru sana kuonekana leo. Najua mara kadhaa nakupigia simu upokee. Sijui tatizo ni nini.
Ah, unajua mtandao siku inacheza cheza bwana.
Sasa bro, niko nafikiria sijapata jibu kamili. Na unajua kipindi mama amefariki,
Ndiyo.
Ambo kuna maneno ameniambia eti nitafute mwanamke ambao atakuwa sahihi katika maisha yangu.
Ah. Mwanamke.
Yeah.
Ah, sasa ushapata?
Ah, bado niko natafuta ila sijapata kabisa.
Ah, kaka usisumbuke. Unajua ule mwanamke alimfunika mama yako ile siku. Ukumbuke ule mwanamke hivi. Ukumbuke kaka? Kazi kaka.
Jikaze, mpango wa Mungu haina makosa.
Ah, ushamkumbuka?
Ya, namkumbuka sasa, lakini huyu mwanamke namfahamia ila sijui kwao na simjui jina.
Ah, kaka ule mwanamke anaitwa Fofo. Unasikia?
Fofo.
Na sitoshe ni jirani wangu pale. Mimi tunaongeana tunajuana.
Acha kuniambia hiyo.
Tutapoteza muda twende nikupeleke kwao.
Ila siku ina tabia tabia za kimalaya malaya vipi?
Hapana, ule mtoto anatulia.
Unajua kama mama ananiambia nichukue mwanamke ndi mwanamke wadogo zangu aje kumupenda kabisa.
Kaka, hauniamini?
Mimi nakuamini.
Mimi namjua 100%. Of course.
Sasa tusipoteze muda basi.
Twende basi kaka.
Yeah.
Hii biti itabaki hapa.
Ah, sio wani hapa kuna tatizo.
Twende basi, hamna tatizo.
Okay. Sasa bwana Freddy.
Yo.
Sasa kwanza ule demu wako Zuena. Ex wako kwanza, ile demu wako ex wako.
Ah, sasa ameshazaa mtoto.
Eh?
Eh, amezaa.
Wapi tena kutoka?
Eh.
Ah, wewe mambo yako wewe.
Uh-oh. Fofo fofo.
Ah, yaani umenishtua au kitu mitaani.
Unakuwa fua fua.
Ah, niko na Swala.
Unajifua fua yani. Sasa hakuna chai.
Ah, wewe naye umeanza sukari ishakosekana.
Eh. Alafu unaona wazazi wako wako pale.
Eh, wako mikutano mikutano hapo.
Ah, wako mkutano. Alafu kuna kitu kimenileta hapa bwana, si unajua jua tena.
Unaona wewe hujachaga.
Ah, alafu unamjua ule kijana ule mamake amefariki hapo, masiku zinaisha hapo.
Oh, ule Basesera, wale Basesera.
Basesela huyo huyo.
Namuona ule. Kwani pako nini anaumwa?
Eh. Ah, unajua Basesela anataka ule mtu mwenye atakuwa pamoja hadi maisha yake yote. Unasikia? Iko atafuta mchumba na naona mfaa.
Oh, kumbe. Ah, sawa ika shida.
Eh. Alafu siniangushi.
Sijua tena mimi.
Alafu tusije kwenda mbali, iko pale.
Oh, basi ngoja tumuone basi kidogo.
Achana na kwanza na hii, utarudi kufua wewe na hapo toka sasa ongea naye.
Sio utanisaidia.
Haisumbui kukusaidia tu twende.
Alafu sikushakuwa na robota kwa na simu afu hujanipatia namba.
Nitakununulia.
Basi sina. Alafu mimi nishafikisha nikizani ni nakusubiria pale kadogo.
Dakika mbili.
Lakini ukikaa uta mimi nishaondoka.
Hapana,
Unaona tena mambo yako.
Ah, wewe na hapo ongea bwana, usiniangushe.
Haya basi.
Mrembo, mambo? Uko fresh? Kizani sio mara yangu ya kwanza kukuona.
Nataka bisi mara kwanza kuona.
Ya, sina mengi kabisa ya kuongea. Nikizani rafiki yangu kipenzi amekwambia madogo. Bali tu mimi nakuja malizia. Unajua wewe ni mwanamke mrembo. Unastahili. Wewe ni mrembo ambaye sijawahi kuona wengine warembo kama wewe. Na vile vile nimetokea kupenda kwa sababu jinsi wamenieleza kwako, unajiheshimu, unavaa mavazi ambao ukienda hata kwa watu watasema wewe uko mwanamke unastahili. Na sijui ombi langu umelipokeleaje.
So haina shida. Nimekubaliana na ombi lako.
Afu inaonekana una aibu sana eh.
Hamna, kawaida tu.
Ya, una aibu kama binamu yangu Mary.
Wewe wewe. Mwapenda mitani mitani.
Sasa basi. Kwa hiyo ningesema asante kunikubalia ombi langu na ningependa sana uje nyumbani kunitembelea.
Sawa, haina shida.
Ya, utakuja na rafiki yangu kipenzi Freddy, utakuja naye pale nyumbani na shukrani tena.
Sawa basi.
Ya, naona uko na makazi pale, uko na fuafua.
Nataka nimalizie malizie, sijua tena maisha yenyewe.
Sawa basi, acha nikuache.
Haya.
Ya.
Au nikushindikiza kidogo.
Baki tu na makazi zako hapa.
Sio na wewe. Sawa, haina shida. Sijui kasema tena kutembea sehemu fulani tu kukataa kutembea kushindikiza.
Hapana.
Ushauri niliopewa na rafiki yangu ili niende kwa mganga wa kienyeji, inabidi niufanyie kazi ili kakangu nimwangushe asipate kumiliki vyovyote tulivyoachiwa na wazazi, kwa sababu sitamani yeye amiliki vile vitu, natamani nivimiliki mimi mwenyewe. Inabidi nifanye chochote kiwezekanacho. Yes, inabidi nifanye hivyo kaka, sina nyingine njia ya kufanya, inabidi ufe tu.
Afu shoga yangu, jana nilikupigia simu afu haukupokea, sijui ni shida. Afu afadhali hapo tukutana. Afu rafiki yangu nilitaka unishindikize kwa mchumba wangu.
Fofo, mimi nasubiri kwanza pale kadogo, lakini usikao.
Sawa, ina shida.
Lakini rafiki yangu, mimi niko na wewe nyumbani, kuna vitu niko nataka kufahamu, niko na mdogo wangu.
Please, twende.
Lakini ni juu tu kwa rafiki yangu kipenzi na dogo, nenda nyumbani. Mimi sitakaa. Sawa,
Haya, msalimie mama.
Sawa.
Oh, Bwana John. Niaje? Mama wengine niaje baba?
Safi kabisa.
Salama.
Ya, alafu
Mimi kwa tafuta hewa hapa kwanza kidogo hapa kwanza.
nakuona kabisa. Alafu kaka, sasa hivi mimi naondoka, nitakawia kurudi.
Oh, utakawia kurudi?
Ya.
Basi sawa. Mimi niko hapa tunafuta hewa kama kawaida yangu.
Basi tutaonana.
Kama kawaida yangu bwana. Naona tafuta hewa tu hapa.
Sawa, tutaonana basi.
Uende bien.
Okay.
Mwenyezi Mungu akutangulie huko mbele huko.
Alafu namwambia huyu tazama kisi Mungu alivyo.
Wewe siku ina hofu mimi nitamwambia.
Kwa kabisa.
Atakamilisha.
Sawa sawa kaka.
Ah. Basi tutaonana basi.
Sawa sawa kaka.
Tia hii.
Tia wapi ni ya
Hapana hii. Tia hii ya kupatia ndio tusalimia tamu.
Sasa unataka kunipangia vya kuona kwenye simu yangu?
Sasa ndafuna enda nitafuna namba tena viangalia wewe peke.
Mambo ya kukirana tu hayo.
Tia.
Mbona unapotea?
Nilikuwa nimeenda kufungua milango.
Sasa subiri.
Yo, bwana Chris Boy.
Ah, karibu.
Nasemaje?
Karibu. Ah. Karibu.
Asante.
Sawa. Naweza mkakaa hapo.
Mimi nitakaa hapa bwana.
Eh?
Naenda leta mingine.
Sawa, leta.
Natamani nimuone huyo shehe.
Naweza
Nimeacha ishi zangu zia shehe.
Unaona huyu ameanza.
Yuko ndani?
Sio mtu kuna wageni wake hapa.
Acha nikawaitie.
Natamani nimuone huyo shehe. Kwa jinsi umenileta resi.
Unaona. Ameanza.
Sawa, nakuja.
Ya. Oh, karibuni. Alfred.
Yo,
fresh. Tueniane basi. Acha nikisha kwanza hapa kaka.
Au kiti hapa.
Hapana, acha.
Hapa sawa. Sio hata pale wewe na hapo.
Huyu mdogo wangu ana vituko sana, nataka tubaki tunaona movie.
Njoo hapa. Baki hapo. Kanadeka, kanatoka mwisho, kanapenda kudeka deka. Ndakawaka. Alafu kuna wageni kwa msimu.
Okay, tungeacha kwanza hii kwanza. Kama surprise na surprise kuna wageni. Wafahamia.
Mimi si wajui, mimi naona ni wageni. Si wajui wakina nani?
Najua nikataka kukwambia kwa sababu wewe nikikwambia au Beyonce akile chake angeleta rafiki zake wote waje hapa.
Yaani mimi sasa ndo na kiele.
Yeah.
Sawa.
Wewe nakujua. Na nyuma sitaki kuongea. Chris. Pamoja na Beyonce. Hivi mtazamo wenu mkishangalia hakuna jibu hata mnaweza jibu hata. Mkishaangalia kwanza.
Sisi tunaona tu kama sasa tunajipa jibu la nini?
Sawa.
Sisi tunaona kama
ambao mataweza kitu hapo. Inampatia
Wale mimi utanipa.
Hapana wewe. Kati ya Beyonce au Chris.
Tunaotea mara tatu, si ndio? Tuote mara tatu.
Hakuna cha kuota bwana.
Tunaotea mara tatu. Hadi ni moja.
Ni moja tu.
Mimi sitambui hata kitu chochote. Sitambui wala
Ndio maana
Acha mimi niseme. Kama ni surprise yani ataweza kuwa mchumba au mpenzi, si ndio?
Acha mimi niongee.
Basi amewaambia nimeona. Basi, okay.
Nipe 500 yangu.
Sawa, okay, sawa ya mwisho basi. Wewe unasema mchumba wa mpenzi. Basi mnionyeshe basi mpenzi wangu kati ya wawili.
Nipe kwanza 500
Wewe nionyeshe.
Acha mimi subiri kwanza, acha mimi.
Haya, nionyeshe umoja.
Huyu hapa.
Huyu. Huyu. Basi nimejidanganya. Ni huyu hapa.
Ni ule.
Basi nawapatia
Yule ndio na aibu.
Okay. Sawa.
Sikupi mimi hakuna dini.
Beyonce pamoja na Chris. Unajua mara mingi naingia kazini sana, nabaki na upweke. Na sitaki baki na upweke kwa sababu bakia mnamuuzia brother, bakia basi hapa ni moja sijui nini. Kwa hiyo acha niwaambie, nikiwisikia pengine mnaenda ongelea.
Sikia tena.
Ya, nawajua ni.
Sasa inakuwa ni tahadhari unatupa.
Okay. Huyu hapa. Huyo hapa. Shemeji yako.
Alafu wewe naye huyo hapa.
Future wife.
Wifi huyu.
Subiri kwanza kaka. Sijakuelewa. Maana yake huyo ndio shemeji.
Yeah. Nataka niwatambulishe tu kwa leo mjue.
Mimi na challenge. Tukubalishe basi.
Eh?
Tukubalishe.
Ah.
Yaani ndio shemeji.
Unaanza utundu sasa, unaanza.
Karibu sana shemeji.
Unaona? Maana ndio tatizo ya mdogo wako. Utundu amewaza.
Hizi sinema zile anaangalia zinamkubalisha vile.
Unatukubalisha?
Tena wewe nishakwambia mara mingi hizo sinema sitaki wakiwa unamuonesha kwenye simu.
Yesu kila siku ananifuata kwenye simu yangu sasa vile inakuwa kwa.
Nishakukataza. Baby. Ya, nashukuru sana kwa wito kuja. Kwa hiyo huyu hapa ni ndugu yangu jina lake Peace na Christian. Na ule pale jina lake James.
Naijua hii.
Yeah.
Unaanza.
Hata bila hivyo nimeona nina mgeni mpya na mimi sifahamu labda.
Oh, wewe rafiki yangu.
Ah.
Shemeji yako lakini sitaki mazoea mazoea. Maana marafiki tunajuana.
Sawa.
Yaani uniamini.
Okay, sio mengi ya kuongea.
Chezea na wewe.
Byose tayari chakula?
Tayari.
Napenda kula sasa.
Tayari. Haya, tusiongee mengi basi, tungeingia ndani.
Tuingie ndani jamani.
500 500 zetu.
Na wapa. So, atakuwa anakuja kushinda hapa kila siku.
Na hivi vitu vyote utakuja.
Sio kusema unawekea na uvivu au nini. Atakuwa anashinda naye hapa. Chris na yeye masomo Tanzania. Okay?
Mimi masomo sinamaliza.
Mimi napenda zangu hela.
Sawa. Wewe unapenda hela sana.
Nisikilize maneno nikwambie. Kama hizo pesa zionekani usiniletee ujinga. Unanisikia? Siko nacheza katika pesa mimi. Hapana. Tuko tunaangalia maisha, sio muda wa kuna nini na pesa huu. Unanisikia? Watu wanakuwa na tabia mbaya katika pesa kabisa. Tunafanya uaminifu. Usicheze na pesa, ucheze na mapenzi basi. Hata kama mapenzi yameumiza rafiki yangu, unajua. Kama mapenzi yanaumiza, hata mapenzi yanaumiza kabisa. Bora pesa. Kuna watu wanacheza na pesa katika maisha bwana. Unacheza na pesa wewe? Ah, cheza na mapenzi, cheza na pesa. Eh? Oh, eti pesa zimepotea. Wewe unaniambia nini kama pesa zimepotea? Mshenzi wewe. Hata kama mapenzi kinga imemuumiza, iko force na pesa. Mshenzi wewe. Paka. Kurugenzi wewe.
Kaka.
John. Kulikoni baba?
Kabisa kaka.
Hmm?
Nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa na nini?
Kaka, niko chini ya miguu yako. Unisamehe kaka.
Ah, wewe John wewe. Hivi wewe umetoka hapa tunaongea vizuri hapa.
Kaka,
Afu unakuja unapiga magoti.
mimi ni mkosaji na nimejitambua. Na nimetambua ninachotenda sio haki. Kumbe najizalilisha mimi mwenyewe, ninatupa heshima yangu. Alafu ninakotewa na mtu ambapo asiyejua thamani yangu.
John, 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 John. Ngoja kwanza. Hivi unaona nitisha sana. Tena sana. John, nataka uniambie ukweli. Ni kitu gani kinaendelea? Usinifiche.
Kaka, wahenga wanasema eti mikono hushika vingi ila si moto, na binadamu hujizuia na vingi ila si usingizi. Kaka, nimefanya kosa.
John, usinifiche. Nataka kujua hilo kosa. Kosa gani hilo?
Kaka, ilikuwa ni hivi.
Otambwe, tambela, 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 otambe, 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 tambela, tambela.
Karibu kijana.
Otambe, tambela, tambela.
Kijana, nikusaidie nini?
Ndio mganga. Mganga, nimekuja kwako nina shida.
Aya. Shida gani?
Nina shida ya kakaangu mimi.
Kakako ni mchawi?
Hapana mganga. Lakini kakaangu mimi anajaribu kupeleka mali zote za nyumbani. Alafu mimi sipendi. Nilikuwa nakuja kwa lengo moja tu. Nilikuwa nahitaji mmuue ili nibakiane hiyo mali.
Umekuja na picha yake?
Ndiyo mganga.
Naomba nione.
Ndio huyu mganga.
Ndio huyu hapa. Nisikilize kijana. Mimi sikukuja kuua watu, bali nilikuja kuwasaidia wale ambao wanasumbuliwa na majini na wachawi. Hao ndio wanasaidia mimi, sio kuua.
Sasa mganga, ukisema hivyo mimi unanitia tena hofu, na mimi nilikuwa nakutegemea wewe mganga.
Aya. Upaswi kumuua mkubwa wako kwa sababu ya mali.
Lakini mganga, mimi amenichosha.
Nisikilize vizuri, nikupe mfano kidogo. Hivi wewe, ingekuwa ule kaka yako alikuja hapa akanambia ile mawe unasema, wewe ungefikiria nini? Aya. Nataka unijibu.
Hata mimi ningeumia.
Ungeumia.
Lakini nimegundua tu ni tamaa zangu. Asante kwa ushauri wako mganga.
Baliwaga, baliwa. Baliwaga, baliwaga, baliwa.
Hivi John, nimekosea nini ndugu yangu? Eh? Hivi unataka kuniua? Kisa mali tu John. Mali tu. Hivi John, usingeniambia basi nikakuibia hii mali yote nikakuachia basi.
Unajua kaka, mimi sikuwa napenda jinsi alafu wakakukabidhi mali. Unajua kipindi mimi hicho kipindi hawakuwa wananisamini mimi. Kipindi hicho hawakutizama hali yangu kama ninatamani hata mimi nirisishwe mali. Lakini yote wakakupatia wewe. Hivi ningelifanya nini? Eh? Wazazi wamekupenda wewe, lakini mimi hawakunipatia thamani yangu. Ndio hivyo kaka, eh? Kabisa ikanibidi niende kwa mganga.
Kwa nini hukuniambia John? Eh? Hivi kwa nini hukuniambia? Si hivi wewe ni mdogo wangu John. Bora basi ningetafuta gisi John. Eh? Tukagawa mali basi kama ndugu John. Hmm? Hivi unawaza kumtoa ndugu yako kafara kweli umuue? Eh? John.
Kaka,
Kwa upendo nilikuwa nakupenda John. Sikutegemea kama unaweza nifanyia mambo ya kinyama kama haya. Wewe ni ndugu John. Tena damu ni nzito kuliko maji John. Kwa nini hukuniambia kaka ni hivi ni hivi ni hivi John?
Jamani, sio Chris yule? Eh, ni yeye Chris. Kafuata nini kwenye kaburi ya mamake?
Mama, leo nina maswali mengi na kuja nikuulize, kwa sababu niliona nashindwa kuvumilia, na leo nimekuja hapa. Kwa nini sasa mama umeondoka bila ridhaa yetu sisi wanao? Ni kwa nini? Kwanza vile ndoto zangu zote umezikatisha njiani, ahadi zangu zote nilitoa kwako ni saa vile zote zimekatikia njiani.
Na ndio maana leo nimekuja hapa kwenye kaburi lako. Nahitaji majibu. Nahitaji majibu. Najua tu kama unanisikia. Najua tu kama unanisikia. Ninasubiri majibu. Natoka hapa nimeshapata jibu zote. Ninasubiri majibu yako mama. Nijibu basi. Kwa nini hutaki kuongea na mimi? Ongea basi na mimi hata neno moja. Ongea na mimi basi. Ongea basi na mimi. Ongea. Ongea hata mara moja. Nikusikie tu. Ongea. Niaminishe basi, niamini kama tu kama wewe haujafa. Niaminishe tu kwa hiyo neno moja tu ukiongea mimi kwangu ndani.
Jamani.
Chris hajui kama huko ni mbali na watu ni wengi sana huko
Mama, mbona ni vile ahadi zangu zote umezizima? Nilipanga nikujengee jumba zuri nikifanyikiwa kwenye maisha yangu, lakini leo naondoka. Hivi je, nikifanyikiwa naifanyia tena nani? Umeshaondoka, maanake sina cha kufanya. Nifanye tena nini mama yako? Kwa nini ahadi zangu sasa unazizima? Kwa nini? Niambie, nishaongea maneno mengi sijajibiwa hata moja. Ni kwa nini mama yangu? Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Kwa nini sasa mama, kwa nini?
Chris, Chris. Chris. Ulipajua hapa? Eh? Na umefika mbona hata mkubwa wako hapa? Chris.
Siku za nyuma
Hapana Chris.
kaka ametuletaga hapa mimi na dada ili tulione kaburi la mama. Wewe mwenyewe unajua kwamba kama tumekuwa tumetoka shule tukakutana wameshazika, hatukuwa tunajua hata kaburi la mama liko wapi. Sasa hiyo siku akaamua kutuleta hapa, tukafika hapa kaburini. Lakini leo nimeamua ili nifike mimi mwenyewe nimuulize mama yangu maswali. Nilikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Moyo wangu ulikuwa unaumia sana kwa sababu ahadi zilitoka kwake ni nyingi sana.
Chris. Chris. Ndio mimi natoka kwenye kaburi ya babu yangu hapa na anyway nikakuona huko hapa nikashangaa shangaa, lakini Chris tayari kashaondoka, mwache pumzike na amani Chris.
Angenijibu basi maswali yangu bibi.
Chris,
Mimi ningeondoka.
kene unachotaka akiwezekani, kwa sababu ndio tuondoke.
Angeniuliza tu maswali yangu.
Chris, haya yote ni mipango ya Mungu. Hebu simama tuondoke Chris. Kaza moyo.
Na maswali mengi. Lakini hajanijibu.
Twende kaka.
Angenijibu basi.
Twende. Hata mimi nimekosa babu yangu pia Chris. Hayo yote ni mipango ya Mungu.
Ni kosa ni kosa. Kaka samahani, najua nimetenda kitu cha unyama. Kaka nisamehe. Najua nimekufanyia makosa, lakini stahili kusamehe. Lakini nisamehe. Nisamehe kaka.
Basi basi basi, imetosha.
Najua nisifanye.
Imetosha, imetosha kaka, imetosha. Unajua John, mimi nimeshakusamehe.
Kweli kaka.
Mimi ni ndugu, mimi nimeshakusamehe.
Kweli ushanisamehe kaka.
Mimi nimeshakusamehe John. Nimeshakusamehe. Wewe ni ndugu.
Basi tuyasahau yale kwa sababu yamepita. Na ikuwezekana pia. Wewe ni ndugu yangu alafu mkubwa wangu pia. Sitaki tena mali. Sitaki. Sasa hivi ninaishi tu kawaida. Sitaki tena mali kaka.
John, mimi nimekusamehe. Wewe ni ndugu tu.
Basi sawa kaka.
Basi twende ndani John. Acha nipumzike.
Kama kweli tamaa ni mbaya tu.
Kabisa.
Shem, karibuni. Nilikuwa na muda mrefu na kutafuta, lakini sikukuona. Ulikuwa wapi?
Ah, samahani kidogo shemu. Ah, Chris nimemkuta kule kwenye makaburi ya mama. Unasikia? Na anyway nikasema siwezi kumwacha kule, yeye mwenyewe ndio nikabidi nikamlete tena huko. Chris, usiongeze tena kwenda kule. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu utakuja tuonesha vidonda na wakati vishapona. Sijui unanielewa?
Sawa ndugu yangu, nimeshakuelewa.
Sasa mimi niwaache wasi. Sijui kurudi tena.
Sawa, hamna tatizo.
Sheme geukia vipi?
Wewe subiria ndio umekuja.
Ah, niona masombe sombe hapo itakuwa saa ngapi?
Siku nikuja kutembea kuko sio kulala Shem, ingia basi ndani kwanza upumzike.
Haya, tuko wote.
Lakini shemeji, sio kwa vile kwa unajikosesha raha mwenyewe.
Shemeji, mama nimemwahidi mambo mengi tu sana, na ndio maana naumia.
Sawa Shem, hilo nalitambua, lakini usi unafikiria fikiria sana.
Sawa shemeji, asante kwa kunifariji.
Haya, ingia basi ndani, acha mimi nimalizie malizie hapa. Niandalie sosi. Wifi! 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 Jamani, wifi yangu ni mvivu kweli. Yaani ameweza kuosha hata kuingiza ndani. Yaani hapa mtu aseme wa wifi wabaya. Acha basi niingize ndani.
Barua ulioniachia nimelisoma, lakini lenyewe linaniliza. Yanifanya muda wote nabaki natokwa na machozi kwenye macho yangu. Sifikiri kama nitafanya nini wala nifanye nini kwenye maisha yangu. Yote naona sa vile tena ndoto zangu zote zimekatiza na zimeishia hapo. Kwa nini umeniachia barua la kuniliza wala sio barua lenye maandishi ya furaha? Juzi kati nimekutana na kijana mmoja na mdharau mzazi wake, ikanifanya mimi na kumisi tena mamangu. Kwa nini Mungu amekuchukua mapema? Angelikubakiza duniani. Umuhimu wako nauona kwa sasa, kwa sababu kwa kipindi hiki hatuko pamoja tena hapa duniani. Kuna vijana wengi wanadharau wazazi wao, hawaoni umuhimu wao kwa sababu wakingali nao watakuja kuona umuhimu wao wakishawatoka kwenye macho yao.
Chris. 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 Ah, kaka nini shida? Eh?
Karibu.
Vipi sasa?
Fresh tu,
Mbona uko mawazo mawazo nini kama uko sawa?
hamna kitu chochote,
Ah. Sasa hamna kitu njoo. Nimekuta Kristo mara tatu, ai wana, haunisikii?
hamna shida yoyote tu, ni vitu tu vidogo vidogo tu nyinginezo, hamna shida.
Ah, kidogo kidogo yani. Hao ndio shiriki masomo kwa nakusumbua sumbua yani huko.
Mimi mambo sikuagi nayo.
Wewe, sisikia mtokoza hata safi wewe. Akapiga ngo.
Mimi sinaga.
Ukamtokoza embe dodo akapiga ngo. Okay sasa. Basi sile kwa.
Basi Sela ameondoka, ameenda kazini.
Ah. Kazini. Unajua tuko na dili pamoja.
Yeye ametangulia, atakuwa ametangulia sasa.
Ameniambia saa 6 nikuje. Ah, basi sila napo.
Mimi sijui sasa. Mimi kanaambia kama naenda kazini.
Okay. Okay basi. Acha mimi niondoke basi nisikute ule hapo kuvima vima, si unamjua. Bwana Chris. Utaonana lakini basi sile napo vitu na huka kako napo.
Sawa, hamna shida.
Eh bwana, iko complicated tena sana.
Sawa, hamna shida. Wewe wahi tu kazini, hamna shida.
Yaani watu wanaona.
Sawa, tutaonana kaka.
Baby, umekaa hapo nje na wakati nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Oh baby, nimepitiwa. Basi njoo hapa tuzungumze. Ah, wewe naye.
Nimekuja nje kunipigia simu, kuna ongea
Ah, mimi.
uko naongea na nani?
Baby, si unajua kuna angalia zile video ambazo zimetumika. Zinatoka kushuti na kuna angalia makosa. Sasa cheki nimekuwa nimeweza kutumika kama hii.
Nzuri.
Afu baby, umeniambia kama una mazungumzo na mimi. Ya, niambie sasa baby wangu.
Yaani sijui hata nianzie wapi.
Unajua baby, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Ukishindwa kuniambia, unaniweka pressure. Na kwa gisi nakupenda. Kiza pekee unajua tu.
Yaani mimi hapa.
Baby. Sio unaniambia kama unataka kwenda kwenu.
Yaani mimi wangu sijamaliza hata kusema.
Ah, ndio nina hofu, nina hofu kwa sababu unajua wanawake wengi wakishaanza tu baby, unajua mimi hapa nataka hivi na hivi, sitaki.
Sasa si ndio ungenisikiliza kwanza.
Ah, okay, sawa, nakusikiliza.
Wewe ushaanza kunitibua.
Okay, sorry.
Haya, sawa. Yaani sasa ni hivi, mimi hapa ni mjamzito. So,
Sisikii.
yeah, mimi ni mjamzito.
Yaani ni ukweli au?
Yeah, najua utaitwa baba na mimi nitaitwa mama.
Oh my God. Baby, wallahi siku ya leo na furaha.
Kweli?
Yaani sijui wadogo zangu wakikuja nawaeleza aje wanielewe. Oh my God. Baby, unajua sasa leo kwa sababu umeniambia hivyo, basi nami nakuletea kitu.
Kitu gani?
Ah, siri yangu.
Umeanza?
Kwanza sikuchokeshi kuanzia leo tena.
Ushaniambia utanielekeza, kwa hiyo ndio siendi bila miguu.
Sawa.
Alafu baby nikumbuka. Aha, huyu ni mtoto wetu wa kwanza eh? Akizaliwa kike tutamwita nani?
Nasubiri wadogo zangu wakuwepo kwa sababu si wote tujadili hicho kitu.
Sawa.
Baby, mimi naenda kazini.
Baby, sasa hivi na sasa hivi kweli.
Ya, naona muda unaenea.
Basi hata dakika mbili basi undekeze dekeze.
Okay. Sawa baby. Kwa sababu nakupenda na unajua kama una ujauzito wangu. Basi, kwa sababu yako basi. Tutanie basi ile mchezo yetu.
Au unaanza.
Umeona ng'ombe so? Oh my God. Sawa basi, acha tubaki pamoja, okay? Najua kuhudumia sasa. Shida.
Shem, karibu.
Asante. Asante.
Karibu baba za shule.
Salama tu.
Wengine kwa?
Dada yeye amebaki shuleni, wamewaambia wabaki shuleni wao. Sasa sijui kuna mambo gani watabaki wanafanya kule shuleni.
Okay, sawa. Ungechukua ile kitu keti hapa tuzungumze kidogo.
Sawa, acha niweke kwanza begi ndani kisha nije tuzungumze.
Sawa. Hatari. Yaani hivi amebaki shuleni anafanya nini kweli?
Yaani mwenyewe sielewi.
Mimi najua kila siku akisema kama atarudi shuleni au atabaki, anatupatia taarifa.
Ha?
Hatari. Okay, acha tumsubiri basi Chris.
Shem wahi.
Chris!
Oi.
Ah, njoo njoo. Yaani ni hatari. Huu muda wote kuweka tu begi. Umeanza tena.
Kaka mimi nishafika.
Umeanza.
Naona furaha zimepitiliza leo.
Ah, Chris. Leo nina furaha. Yaani sijui nikueleze kivipi. Nina furaha, nafurahi tena.
Mnishirikishe basi kwa hiyo furaha hii na mimi nifurahi pamoja na nyinyi. Naona mko mnafurahi nyinyi wenyewe tu. Hamtaki kunishirikisha, si mniambie na mimi niko na kimuhemuhe nisikie hiyo furaha. Mniambie basi kaka.
Ndakwambia. Lakini ningependa mdogo wetu akuwa hapa.
Mimi nahitaji hiyo furaha, mnishirikishe kwa sasa hivi.
Sawa, sima nakwambia mdogo wetu angekuwa hapa.
Yes, nimekwambia kama amebaki shuleni.
Yes. Yaani basi. Ila nataka tucheze kama mchezo. Ukijua au ukifahamu mbio mbio, nakupatia zawadi.
Ushanikata stimu tena ya furaha, ushanikata stimu ya furaha.
Sawa. Sawa, funga macho. Wewe funga macho.
Sawa, nimefumba.
Haya.
Mkono wako. Haya. Kinini hicho?
Kaka, mbona mimi sijasikia chochote?
Jiongeze. Kitu gani hicho umeshika? Umeshika nini basi?
Mimi nimeshika tumbo
Aha, tumbo la nani?
la mkeo.
Aha, wapi? Tumboni.
Sijakuelewa, niambie.
Basi sikiliza sasa. Furaha ya leo basi kile kitu tumekuwa tunataka kwenye familia kimetimia.
Kitu gani?
Shemeji yako.
Mjamzito.
Unasemaje?
Yaani husikii? Shemeji yako
Mjamzito.
Kwa hiyo mimi naenda kuitoa ba mdogo.
ba mdogo. Na ndio maana tumetaka tuwe sisi wote hapo pamoja dada yako asikie. Sio rukarukaga. Sijui leo hadi mashoga yake wangejua leo.
Lakini hii furaha ningependa tuende pamoja kule makaburini tushirikishe mama.
Hapo sawa. Na ndio maana nakupendaga. Yaani sikukuwa na waza. Lakini kwa sababu na mdogo wangu ana akili, nafurahi sana.
Kwa sababu na yeye atafurahi mama.
Tutamsubiri Beyonce afike, kisha tujiandae kesho safari.
Sawa.
Umeonaje?
Yes, sawa.
Haya, chakula tayari.
Asante.
Tayari chakula.
Yaani kwanza kavua uniform.
Ah, huyu unamjua huyu. Hapo kwanza hapo tumemkawiza. Sawa.
Hapa njaa imekuwa inauma vibaya sana.
Okay, hata mimi basi niingie kazini, shemeji yako ashafika. Hivi usinibali bali.
Mama, ombi lako nimelitimiza. Na tena mama, nimekuja na mkamwana wako. Tumboni mwake ana mjukuu wako. Na tumeona hii furaha tusimalize si wenyewe, wewe tuje tushirikiana na wewe pia mama yetu kipenzi.
Mama, kiukweli huo ilikuwa yote kwetu. Ulitupambania sana ili sisi tusome na tuishi maisha mazuri. Hatuwezi kukusahau mama yetu. Tutazidi kukupenda na pia kwenye ahadi zetu na akilini mwetu utakaa, kama hatuwezi kukusahau.
Na mimi cha kuongezea hapo, ahadi yangu sio kama itakuwa imeishia hapo. Inabidi ahadi yangu niitimize. Japo sitakujengea tena jumba zuri, lakini nitakujengea ile kaburi lako mama yangu. Inabidi ahadi yangu niitimize. Nikifanyikiwa tu kwenye maisha yangu, nitakujaga tu nilijenge kaburi lako. Hiyo ni ahadi yangu kwangu mama yangu. Kwa hiyo ni hayo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Na kingine mama, huyo mkamwana wako hakijifungua mtoto mwanamke, ndampa jina lako Neema, kwa sababu wewe ni superwoman, sio bebe? Hakuna cha kuongea hata chochote, mwambie mama.
Sawa mama, sina mengi ya kusema, ila nashukuru sana kwa kunizalia mme. Ni hayo tu.
Wow. Mnafurahi.
Inabidi tu tufurahi.
Yeah. Kwa hiyo siongee mengi, mama tushampatia furaha na anafurahi hapa. Kwa hiyo tunaweza ondoka. Yeah. Kwa mheshimu. Mama amesema.
Shemeji tena.